Operesheni ngumu ya uokoaji mateka iliyokuwa ngumu duniani. Hii ni moja ya operesheni bora ya kijeshi na ngumu kuwahi kufanyika duniani ambayo ilitekelezwa na taifa la Marekani chini ya kikosi chake bora cha Delta Force, ambacho humu ndani unakutana na makomando wenye uzoefu na uweledi wa hali ya juu. Hii operation ni sehemu ya operation kubwa ijulikanayo Operation Just Cause, ambayo nayo ni operation bora ya kijeshi. Makomando wa Delta Force katika operation hii ya Acid Gambit wanapewa kibarua kigumu sana cha kwenda kumuokoa kijana mmoja aitwaye Kurt Muse nchini Panama, ambaye huyu alisajiliwa na CIA kwa kazi maalum nchini Panama. Akiwa anatekeleza majukumu yake, kwa bahati mbaya akaangukia mikononi kwa kichaa Manuel Noriega, ambaye ana kila aina ya sifa mbaya, muuza madawa ya kulevya, muuaji, mtesaji na vitu vingine. Raia wa Panama wanakuambia ni bora udumbukie kwenye bwawa la mamba, lakini siyo mikononi mwa Noriega. Sasa mbaya zaidi, Noriega mwenyewe ashawahi kuwa jasusi wa CIA kwa miaka mingi tu. Sasa utamwambia nini? Sasa makomando wanatakiwa wahakikishe kijana huyo anaokolewa hai, na wakati yuko mateka nchini Panama chini ya ulinzi mkali sana wa jeshi la Panama. Ndani ya makala hii tutaangalia historia ya huyu kijana, kazi maalum aliyopewa nchini Panama na CIA, namna alivyoshtukiwa akiwa kazini mpaka kukamatwa kwake, maisha anayoishi akiwa mateka, mipango ya operesheni ilivyosukwa kiufundi, utekelezaji wa operesheni ngumu hii na vitu vingine. Hii ni moja ya operesheni bora na ngumu kuwahi kufanywa na taifa la Marekani, ikiwa ni sehemu ya operesheni kubwa iliyojulikana Just Cause, ikiwa na nia ya kumng'oa madarakani rais wa taifa la Panama aitwaye Manuel Noriega. Huyu ni kichaa mmoja hivi. Wakati mipango ya operesheni mama Just Cause inasukwa, wakuu wa jeshi wakagundua kuna tatizo ambalo linatakiwa litatuliwe kabla ya operesheni mama kufanyika. Na hapo ndipo kukazaliwa operesheni iliyofahamika kwa jina la Acid Gambit. Changamoto zilikuwa nyingi katika kufanikisha operesheni hii kutokana na kufanyika nje ya nyumbani, tena kwa mtu hatari sana na chizi Manuel Noriega, ambaye yeye na Marekani wanajuana nje ndani kwa sababu walikuwa ni jasusi wao. Hapa ndipo utaweza kuona nguvu ya Marekani kwa kuweza kupandikiza jasusi wao ambaye ndiyo Manuel Noriega kwa ajili ya kuwafanyia kazi zao na kufikia mpaka kuwa rais wa nchi. Ila walivyogeukana yeye na huyo Marekani, anahakikisha tena anamwadabisha kwa kumtoa madarakani. Yaani kinyago alichotengeneza mwenyewe kinawezaje kumtisha? Sasa tuangalie sababu ya kuzaliwa operesheni. Turudi nyuma kidogo kuangalia uhusiano kati ya Manuel Noriega na Marekani. Hapo nyuma, Bwana Manuel Noriega alizaliwa tarehe 11 mwezi Februari mwaka 1934. Alizaliwa nchini Panama kutoka katika familia ya kimaskini sana, ila alifanikiwa kusoma shule ya kijeshi iliyokuwa chini ya jeshi la Marekani. Tunaweza kusema Noriega na Marekani walianza kujuana hapa na kumsoma vizuri nyendo zake huyu bwana na kumpitisha kuwa anawafaa kwa kazi zao. Noriega kutokana na kusoma shule ya kijeshi na kukua katika mazingira ya kijeshi, anajikuta amejiunga na jeshi la Panama. Pole pole akawa anapanda vyeo kutokana na uhodari wake jeshini na kufikia vyeo vya juu katika jeshi la Panama. Kwa kipindi hicho, Bushi mkubwa kabla hajawa rais alikuwa ni mmoja wa maafisa wa vyeo vya juu katika shirika la ujasusi la CIA, Na ndiye aliyempendekeza Noriega kuwa jasusi wao kwa wakubwa zake kwa kuamini anakidhi vigezo. CIA wakapitisha pendekezo la Bush mkubwa kumpandikiza Manuel Noriega kuwa jasusi wao rasmi mwaka 1967, na alikuwa akilipwa takribani dola 100,000 kwa mwaka, na aliendelea kupanda mpaka kufikia dola 200,000 kwa mwaka. Na hiki ni kitita kizuri kinachovutia kupiga kazi. Muda wote taifa lake la Panama halijui chochote zaidi ya kujua huyu ni mmoja wa makamanda wetu wa vyeo vya juu. Katika ripoti za CIA zinasema kuwa Manuel Noriega alikuwa mmoja wa majasusi waliokuwa wakitoa taarifa nyeti na zenye thamani kubwa sana kwao, ukizingatia kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha vita baridi kati ya wajamaa na wabepari. Hakuna kipindi ambacho majasusi wamefanya kazi sana kama kipindi cha vita baridi. Ilikuwa ni heka heka kwa mataifa makubwa. Mfano, huyu Manuel Noriega alikuwa na kazi ya kuhujumu vyama vyenye mlengo wa kijamaa kwa kanda ya Amerika ya Kati. Mifano ya kazi ambayo aliweza kuzifanya Manuel Noriega kanda ya kati katika bara la Amerika ni nchini Nicaragua kwa kukihujumu chama cha kijamaa kiitwacho FSLN, na nchini El Salvador alihujumu chama chake cha kijamaa kiitwacho FMLN. Manuel Noriega alikuwa na rafiki yake aitwaye Omar Torrijos ambaye ni mwanajeshi mwenzake, ila yeye yuko cheo cha juu kabisa cha mkuu wa jeshi la Panama. Sasa Omar Torrijos mwaka 1968 aliweza kumpindua rais aliyekuwa madarakani Bwana Arnulfo Arias akishirikiana na Manuel Noriega. Mapinduzi yalifanikiwa vizuri na Arnulfo Arias akawa kiongozi mkuu wa nchi ya Panama na utawala wa kidikteta ukaanza nchini humo, na rafiki yake Manuel Noriega akampandisha cheo kwa kuwa kamanda mkuu wa intelijensia jeshini. Mnamo tarehe 31 mwezi Julai mwaka 1981, Arnulfo Arias alifariki katika ajali ya ndege nchini Panama, ingawa alionekana kabisa Manuel Noriega na Marekani ndio wahusika wakuu wa ajali hiyo ambayo inaaminika walitegesha bomu katika ndege hiyo na kulipuka, halafu wakatangaza kuwa ilikuwa ni ajali. Sababu kuu ya Arnulfo Arias kuuawa ni kitendo chake cha kuwasaidia chama cha FSNL ambacho Marekani wao walikuwa wakikihujumu kupitia majasusi wao akiwemo Manuel Noriega mwenyewe. Pia wazo la kupanua mfereji wa Panama ambao walipanga kushirikiana na Wajapani bila kumhusisha Marekani katika upanuzi huo. Baada ya kifo cha Arnulfo Arias, madaraka ya kuongoza Panama yakachukuliwa na Manuel Noriega akipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Marekani, ili sasa ndio awe kibaraka wao vizuri kwa kuwafanyia kazi zao zote, kwa sababu tayari wameshamfikisha kileleni. Manuel Noriega alifanya nchi ya Panama kuwa kama daraja la Amerika katika kuua vikundi vya kijamaa katika bara la Ulaya, kwani misaada yote ikiwemo silaha zilikuwa zikipita Panama na kuwafikia walengwa. Mafundisho ya kupigana kwa vikundi vilivyokuwa vikisaidiwa na Marekani yalikuwa yakifanyika nchini Panama. Utawala wake kiongozi huyu ulikuwa wa mabavu na muuza madawa ya kulevya kwa kusaidia makundi ya wauza madawa ya kulevya kama rafiki yake Pablo Escobar kusafirisha mpaka nchini Marekani na nchi zingine Ulaya. Na hii CIA walikuwa wakijua, ila wakawa wanashindwa la kumfanya kwa sababu ni mtu wao ambaye alikuwa akiwafanyia kazi nyingi sana kwa ufanisi mkubwa. Makala hii itaendelea.
Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts, Davistarmata. Instagram pia napatikana kwa jina hilo hilo la Davistar Mata.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.